Majina ni yale yale, Lilian Nthoki wa Sami. Yes. Nĩ wa mũika wa kuma kũu Kikima. Hiyo mmesikia. Kwa wale na ambao si Wakamba, mimi ni mwanarika wa AIC Kikima. Majina ni Lilian Nthoki wa Sami, and today God has sent me to speak about praise and worship. Today we're gonna be speaking about praise and worship, and where our first reading came from in the book of John chapter 4 verse 21 to 23. The book of John. Ningependa nipate mtu wa kunisomea haraka haraka. In the book of John chapter 4 verse 21 to 23, I will read. Woman, Jesus replied, believe me, a time is coming when you will worship the Father, neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritan worship what you do not know. We worship what we do know, for salvation is from the Jews. Yet a time is coming, and has now come, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For they are the kind of worshippers the Father is seeking. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I thank you because of this wonderful morning, Lord, that you have given me to be a carrier of your word and to deliver it to your people, everlasting God. I, your servant, I stand before you today and before your people, Lord. Father, may you use me to deliver your word, Lord. And as you say that I am a sower, Lord, and you are planting the seed in our heart, Lord. Let your word grow inside us, Lord, and to have an impact into us, Lord. Father, be with us. In Jesus' name we pray, trust and believing. Praise God. Yes, siku ya leo tutakuwa tunaongelelea about worship and praise. Praise and worship. And in the book of John chapter 4 verse 21 to 23 is a time when Jesus has come in a well and he has found this Samaritan woman. And there they are speaking, and the Samaritan woman is telling Jesus that sisi wa Samaria na the Jews, we don't meet, we don't talk, and we don't negotiate, and everything about Jews and Samaritan, there is no connection between us. And Jesus is telling this woman that a time is coming when true worshippers shall worship in truth and in spirit. And this is the time when Jesus is telling this woman, nisaidie na maji. And so this woman is like, how come a Samaritan and a Jew tunaombana maji? And this woman is telling Jesus that sisi wa Samaria and the Jews, we don't, hatuombanangi vitu. Na Jesus akaanza kumwongelesha about worship. Na ndio ikafika mahali akamwambia, a time is coming when the true worshipers shall worship in truth and in spirit. Praise God. Hebu geukia mwenzako umwambie, you are a true worshiper. Tuongee tu vile. Najua kuna baridi, kwanza mimi nasikia nikifreeze. Najua pia wewe unasikia hiyo baridi. Ni unahisi ama ni unasikia heni? So geukia mwenzako umwambie, you are a true worshipper. Mwambie tena kwa sauti kubwa, you are a true worshipper. So Jesus is saying that a time is coming when the true worshipers shall worship in truth and in spirit. And the time is now. Praise God. Tell your friend that the time is now. Sijawasikia. Usijaribu kulala, mwambie the time is now when the true worshipers shall worship in truth and in spirit. Hebu wewe mwenyewe ujiulize, Jesus is calling me a true worshiper. Am I worshiping in truth and in spirit? And just a question, what is worship and what is praise? Because these are two words. What is worship and what is praise? Praise God. Now, kuna mtu alikuwa ananiambia that we youths, unapatanga tunajua bongo. Zinaitangwa hip hop ama Aje hizo tu zote mpaka reggae. Ukipatana na msichana ama mvulana kwa nyumba, utapata anajua wimbo ya Diamond kuanzia mwisho, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hip hop sijui ya nani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Reggae sijui ya nani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. And then kuna Generation X, wanajua wimbo ya Maima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Praise God. But when it comes to worship, kuna mtu hadi umwambie hapa saa hii asimame aimbe ya worship, akumbuke any praise, akumbuke any worship. Kuna mtu ukimwambia asimame hapa right now aimbe just one chorus, akumbuki any. But ukimwambia tuimbie wimbo ya Maima yenye ilitoka, atakuimbia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. And yet we are true worshipers. Praise God. We were bought with the precious blood of Jesus. And that's why he called us true worshipers. And that time that we will worship in truth and in spirit, it is now. Praise God. Usingojea tuseme, hai Lilian, nikifika miaka yenye Pastor Joshua ako nayo, ndo nitakuwa serious na kuabudu. Hapana. You don't know whether the next second you will be alive. Tukiwa camp, a friend of mine tuliambiwa alikuwa anakunywa maji na maji ikapita kwa breathing system na akakufa. Na ni mtu tukitoka shule tulikuwa na yeye, na ni kijana, si eti ni mzee, but saa hii hayuko, just akikunywa maji. Na maybe yeye alikuwa anasema, maybe alikuwa anasema nikifikisha miaka yenye Mr. Patrick ako nayo ndo nitakuwa serious with worship, but saa hii hayuko. That's why you will find many of us, we are saying, "I'm waiting for that time. Mimi kama mwanarika, this time I can't worship. I'm waiting for that time when I will be on, I will be serious with worship." But let's not this Christian that that time that we will be true worshipers, it is now. You will find many of us Christian. Wakati huu mwanamke Msamaria alikuwa anaongea na Jesus, alikuwa anamwambia that us Samaritans and Jews, we don't associate. And that's why you will find that as Christians, we are adopting the secular world movements and music. You don't know the spirit and the reason for that singer to sing that song. Now why? Because you are there. Ni wimbo unasikia iko na spirit. Iko na utukufu, ukiimba unasikia roho anashuka. You are just there singing without understanding the meaning of that song. And that's why we are failing as true worshipers. We just go and listen to any song out there. Maybe the person who was singing this song, he had a reason behind it. There was a spirit pushing him. And maybe it wasn't the Holy Spirit. And as a true Christian, we just go and adopt the song and we bring it to the church. Even the movements zenye na ambazo tuna dance in the church, many of them are borrowed from the secular world, and yet we are calling ourselves true worshipers. It's a question to you and me. As a true worshiper, am I worshiping in truth and in spirit? Wakati wa kufosiwa tuabudu uliisha. Now it's you and Jesus. Whether you worship or not, it's about you. Wakati wa kuambiwa piga makofi uliisha. If you don't want to sing, if you don't want to praise, it's about you. Praise God. Because when Jesus died on the cross, huwa tunaambiwa nguo na ambayo ilikuwa imefunika mahali pa watakatifu, the holy of holies place, mahali na ambapo hadi ukiingia ulikuwa unafungwa kamba mguuni, ili in case umeingia hapo ukiwa na dhambi ama ukiwa na vitu zako, ukikufia huko ndani, there is nobody mwenye ataingia huko, tutakuvuta nje. That time is gone. When Jesus was crucified on cross, that cloth was torn into parts, and we were given the freedom to access the place of holies, so that gave us the connection between us and God when we praise. Praise God. You don't need an intercessor so that you worship. Praise God. Hadi ukiwa pale nyumbani kwako, you can worship. Praise God. Enge ndo unapata sisi wengine, nimesema huwa tunasikiza the secular. Utapata, you see, kuna siku nilikuwa Mahali nakaa. And so utasikia mtu ametoka kazi saa 6 ama saa 5 na ameingia kwa nyumba. Kitu ya kwanza ni ufa Diamond. Even you don't have a time ya kuweka tu ka worship pamoja na uambie Mungu asante tu umenilinda. Whatever you have is just ako ka mood. The Samaritan woman, wakati na ambapo alikutana na Yesu, Jesus is telling him that a time is coming when the true worshippers shall worship in truth and in spirit. So Christians, not just the name Christians, we are true worshippers. And that name is very precious. It's born by the blood of Jesus. And because you have that title, please believers, let's act and let's live as true worshippers. Praise God. Praise God. In the book of 2 Samuel, in the book of 2 Samuel chapter 6, in the book of 2 Samuel chapter 6, verse 15, it says, when he and all Israel were bringing up the ark of the Lord with shouting and sound of trumpet. Verse 16, as the ark of the Lord was entering the city of David, Michal, daughter of Saul, watched from a window. And when he saw King David leaping and dancing before the Lord, she despised him in heart. This is a time in the book of Samuel chapter 2, verse 6, is a time when David ameendea the Ark of Covenant. Are leading this Ark of Covenant to bring it back to Jerusalem. And David, him being a king, ako hapo mbele yao, dancing and shouting to the Lord. No wonder many of us, the time when Lord has lifted us up and blessed us up, we don't have time to worship, but we have time to look after our things. Yet forgetting that all that wealthy, all that family and the children that you have been given, it's all because of God. And yet you don't have time for this God. You don't have time to sit down and praise this God. David is a king of a great nation. Because at the time when David was a king, is a time when Israel was united, it was not yet divided. So you can imagine the kingdom that David was leading. And yet him being a king and leading all those people, and ametoa those guns of the, and every pride of being a king, na akashuka kuja kuabudu. Even when this daughter of Saul, when he saw David dancing and shouting to the Lord, wakati David alikuja kwake akamwambia, uone wewe mwenyewe unajiaibisha. And David told his daughter of Saul that mimi sijiaibishi, but I'm serving the living God who chosen me to be a king. Believers, Christians and true worshipers, God has put you in that state that you are. Maybe you are rich, you are humble, you have family, you have everything that you needed in this life. Remember that where you are, it's because of God. Just have 1 second and a minute or less or whatever to go before the Lord and have a song of praise before Him. The main reason why I always say that God created me to be a worshiper. The main reason that God created man was to praise Him. The main reason that you are created, umekaa hapo unaniangalia vizuri. The main reason that you are created is to praise God. Just ask yourself, how many times a day do you praise this God? Wengine tumekuwa na ile desturi, it's a routine that I will worship when I enter the church. Kuna mtu hapo huwa ana worship only on Sunday. Na asipokuja Sunday service hata wewe abudu mpaka the next Sunday. It's a pity. And sometimes I sit down and ask myself, kama mimi mwenyewe mtu huwa anakosa and at some point ninakasirika, what about God? Ushaiona Christian amefanya kitu mpaka you are like, seriously? Sio hadi umeokoka. What about Jesus? What about God? Wakati God anatutazama na anaona the purpose that he created us for, we are not doing it. So believers, let's put the pride. The reason why we are not worshiping is because of pride. It's because of we don't have time. Create time for God. And kuna siku Sunday, Pastor Joshua asked some of those people wenye sijui huwa wanasema wakati tunaomba tukiwa wengi tunapiga kelele. But a question that he asked, do you think time yenye tunaomba ni wewe tu peke yako unaomba? There are so many people across the world wenye wanaomba that time yenye unaomba, and still God is hearing and answering. So that time that you are praising ati umesema kai, nimefika usiku kwa nyumba nitaabudu aje, ama ni mapema watu watasi. And God, sometimes as Christians huwa tunaabudu tukiogopa mabeshte and our neighbors or our parents or our children and maybe watu wenye tuna work together with. Ati sitaki niabudu Ben asinione atasema aje. Sitaki niabudu Esther anione atasema ninajiringa. The same thing happened with David. When the daughter of Saul saw David dancing, he was like, wewe mwenyewe we ni mfalme, uone unajiaibisha. And that's the reason why the daughter of Saul hakupata mtoto. We kazi yako ni kukuja kanisa kuangalia watu wana dance aje. Ama mtu hapo kwa mahali mnaishi, ama nyumbani huko kwa kijiji, wakati mtu ako kwa nyumba anaabudu unasema usino wewe haitokonea kelele. It's fine. Continue. But that's the reason why the daughter of Saul hakuwa na mtoto. So as a Christian, stop caring about the people who are beside you, what they are saying when it comes to worship. It's the connection between you and God which matters. Praise God. Praise God. So, as Christian, kiburi, hypocrisy, wengine tunaabudingi tuonekane for that pride. Tukifika hapa kani wakati wa praise, tunapigania nani ataimba praise tuonekane. But if Christian we could worship from our hearts in spirit and in truth, not forgetting understanding, great things can happen. Great things. When David praised and sang, ukiendelea kusoma that chapter, after they have sung, after they have danced and praised, and the Ark of Covenant has been brought to Jerusalem, God blessed Jerusalem. Praise God. So that time yenye unasikia kai, sijui kama ni mimi peke yangu ama tuko, there is a time yenye unafika unasikia una nguvu ya kuomba, ama unasikia you are so down that you can't pray. It's the time that you should praise. It's the time that you should worship. Now maybe, not even maybe, as you continue worshiping, is the time yenye utapata hiyo nguvu yenye unatafuta ya kuomba. Usiseme mimi leo sina nguvu ya kuomba, and you just sleep or you just do your things. As I was walking, nilikuwa natembea town and I met a guy anaenda kwa barabara akiimba, aimbi bongo, aimbi reggae, aimbi hip hop, gospel song, na ni mwanaume amedungia suti, na ukimwangalia hivi ni kama function hafanyi kazi kwa ofisi, unaona na huyu ni mtu Mungu ameinua. And that guy ako kwa barabara anaenda akitembea akiimba, but us tuko tu. Kuna pastor alikuwa ananiambia sometime tukienda maombi, alikuwa ananiambia most of the people wenye na ambao Mungu hajainua to that extent, we are the people we take life carelessly. Tunaona Mungu ataelewa. Sisi like we don't want to understand God, but we want God to understand us. Ni kila wakati hadi ukifanya dhambi, Mungu ataelewa mimi ni mwanarika. Mungu ataelewa mimi ni mzee. Mungu ataelewa siabudu juu mimi ni mzee.
No, it's a time that we understand that God is calling us true worshipers and we should worship in truth and in spirit. I want to ask a question. Sijui kama ni mimi nime experience peke yangu ama wewe ushai experience. Acha nikaribie niulize. Nisikuwe ni mimi naongea vitu zangu. Esther, najua umetembea. Niliona umepanda ndege. Praise God. Baraka kwa Mungu. Baraka kwako, tunainua Bwana. So Esther, ushaipatana na mtu wako na gari kubwa? Gari wachana na sijui majina yake, but kama ile ya Mr. Ndavi, unaijua? Yes. So wakati huo mtu ako kwa hiyo gari, which kind of song do those people play in that car?
Okay, mwenye nilikutana na yeye anaeka gospel.
Thank you. Mr. Ndavi, najua uko na gari, Mungu amekuinua to that. So, which song do you play in your car?
Many, especially the Kamba ones, because those are the ones I like.
It's gospel.
They are called so.
Thank you. Yes. Niruhusu, I'm a journalist, that's why ni vizuri kufanya tu interview, si ndio? Si ndio? Iko, si ndio? Si ndio? Yes. Najua uko nayo na umepitia watu wako na magari kubwa kubwa. Which kind of song do they play in those cars?
Some of them gospel, others is secular.
So, najua gari tuko nazo. Na not even cars. Hata niulize Pastor Joshua ni kama ni pastor. Pastor, which kind of song wakati uko pale kwa ile gari ya ofisi, maybe umepatana na Dabi amekupea ka lift, maybe hiyo. Which kind of song do they play?
God's songs.
Thank you, God's songs. Yes, acha nisikie pia kwa wanawake, unajua hiyo ni side ya wanaume. So, mom, najua uko na gari iko na utukufu, na najua umeingia zingine kubwa ziko na utukufu. Which kind of song?
There's a mix sometimes. You find people playing gospel, other people will just play the secular.
Thank you. Thank you, thank you, thank you. Yes, yes. Yes, yes, yes. Hey, which kind of songs?
Mixture, you find is secular, you find is gospel.
Can I give you a reason why many people in their cars when God amewalift, they play the gospel songs? It's because we find unajua gari yenye, hata nitumie Mr. Mutinda, God is lifting you soon, ununue gari. So Mr. Mutinda, gari yenye Mungu anakubariki nayo, I know kuna time utacheza gospel na kuna time utacheza secular, si ndio? You don't think so? Ni gospel kabisa. Let me just get a reason behind wewe kucheza the gospel all the time. Thank you, they bless. So, yes, I've been to big cars. Big cars. Ni kama ni moja. It's still a big car wewe. So, you find that this person mostly watacheza gospel songs. Hiyo gari, it means kuna kitu important yenye anaanto. Wachana na time yenye umepea, maybe ni Mr. Ndavi amepea, maybe mtoto wake ni Steve, amepewa gari akaambiwa Steve, hebu chukua hii nguo, hii gari ukimbilie boga sokoni. Steve hapo ataweka hip hop na aweke sauti kubwa ya akipita pale pale kwa barabara, watu wajue ni Steve ako kwa hiyo barabara. No, hiyo ni Steve. Na Steve bado ni student. Maybe Steve bado ni mwanarika. But wakati Ndavi ako kwa hiyo gari akiendesha, anajua God, mali umenitoa, umenitoa mbali. Na kukalia hii gari God, it's because of your grace. That's why you will find those people wakiwa kwa hiyo gari, they are praising God because they know it's not by their power they are sitting on that car. But sisi, mimi ukinipea gai bongo nitapiga hapo tu, bado sijui nimetoka wapi.
Alikuwa anapeana example na akasema when Mr. Ndavi ukiwa pale kwa ofisi, just an example, usikie kuna tax, I know huwa mnalipa tax, so usikie country iko hapa na inataka tax ya 1 million. Ukichukua gari utakuwa unaenda ukicheza, simniambie wimbo moja ya Maima. Ene, Ben ameniambia ndeye itei. Uko hapo unasema ndeno itei. Like uko hapo tu ndeye itei. No, that time you will be put in a worship song ukienda kwa ofisi. Mungu tengeneza hii mambo. But a person mwenye na ambaye anaenda kwa party, anaenda kwa club, do you think ataka gospel? So Christians, wherever you are, you are a true worshiper. Whether ni kwa ofisi, kwa gari, sokoni, nyumbani, you are a true worshiper. And no wonder some Christians hadi kwa nyumba, the songs that we play, they don't represent even our Christianity. Ushajiuliza, Jesus said, hakuna mwenye atajua when he will come. Na wewe uko hapo wewe na hiyo secular yako hapo and whatever you call them. Hiyo time Yesu ashuke hapo, utamwambia Mungu ngoja kidogo niweke gospel kidogo ndo tuende. Wewe utapata tu hapo. Na saa hiyo you will find them singing loudly. Kabisa wait. Kai, utapata hiyo siku ameshout mpaka mwenye ako kwa gate anasikia. Lakini kama ameweka gospel, ni vyombo tu wako, lakini hadi hakuna sauti inatoka. But when it is secular, they will shout that even ukiwa kwa barabara utasikia. I love the guys with cash actually, and they are Christian. And that's why I always tell God, niinue kufika hiyo kiwango. Those men and women with cash. Utapatana na huyo mtu kwa gari ni kuworship. But wenye bado Mungu hajatuinua hadi tukiwa kwa barabara, wimbo yenye tunaimba ni Kithungo. Tukiwa kwa barabara hadi una gari, hadi huwezi tembea ukiambia Mungu, Mungu wangu niinue tu nipate tukagari ukiwa pale. So what's my point? When David was bringing this Ark of Covenant to Jerusalem, David forgot about the leadership and forgot that he was a king and humbled himself before the Lord and he worshipped. Akaabudu. Even those wenye walikuwa wanamtazama, starting with Saul's daughter, wakamwambia unajiaibisha. But David knew what he was doing. In the book of Second Chronicles, in the book of Second Chronicles, chapter 20, verse 22, it says, as they began to sing and praise, the Lord sent an ambush against the men of Ammon, Moab, and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated. This is a time when Jehoshaphat was fighting Moab. And this time, Jehoshaphat akiwa pale ameambiwa the Moab, the Syrian and the wanashuka. A very big jeshi kubwa inashuka, inakuja kupigana na Judah. And Jehoshaphat knew very well that he could not defeat the army that was coming to him. And so he went before the Lord, before the servant of God, akamuuliza tutafanya nini hapa? And God spoke to them na akamwambia, just go to the battlefield, believe and trust. You don't have to do anything. I, your God, will fight for you. And the people of Judah went to the battle. And they were there just singing and praising. I want you to imagine you are in a battlefield. Tuchukue sasa wewe, Mam Ruth, wewe sasa ni mwanajeshi na umetumwa kwa mpaka ukapigane na the wanaitwa Al-Shabaab, na uko hapo, you don't have even a weapon. Chenye uko nacho is just the music and the praise and trust inside you. Are you picturing that picture? Mutinda, ati uko kwa battle and you don't have any weapon.
Uko kwa battle, hauna any silaha. As I look into the Bible, this hii jeshi ya Juda wako wamebeba any silaha. They went just with praise. And wakiwa hapo, they sang with understanding in truth and in spirit. And the Bible is telling us that God sent an ambush to their enemies and they were defeated. Sijui ni shida gani yenye uko ndani yake. Sijui. Because it's deep inside you. But God tells us that He knows the deepest secrets of our hearts. Just praise. Kama hawa, God won a battle for them. Na wako wamebeba silaha na hawakupigana. God is winning the battle for you. Praise God. It doesn't matter the situation. Kama umefika mahali unasikia that this situation that I'm in, it is not working. Why don't you try praising? Praise. Ukiambia Mungu, this God who fought for the people of Judah in the battle and they won, I'm here to praise you. Then win this battle for me. Praise God. Christians, let's praise. Let's worship. Worship is very important in the life of a believer. Christians, believers, true worshipers, let's praise the God in truth and in spirit. Ukiwa kwa nyumba, ukiwa barabarani, ukiwa kazini, praise God. Ni Mungu na ambaye huwa anasikia sifa zetu. I always tell my sister Salome that when you see me jumping, when you see me shouting for this God, I know what he has done in my life. Ni kwa maana ingekuwa si yeye, mimi singekuwa hapa leo. We have gone through a lot, and I know mahali umekaa, you have gone through a lot. Just praise. Kuna nguvu katika kuabudu. And as I finish, look at the story of Paul and Silas in the prison. Hao wanaume wametoka kupigwa, but they are still praising God, and God is doing something. That situation that you have, I'm encouraging new true worshipers. Let's worship God. Praising and worshiping breaks strongholds of the devil, changes situations, opens doors. Maybe hautaomba, but praise, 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 believers. That is the word of God today. I welcome the pastor. Masaa imeenda, so karibu pastor.